Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nam, once again Mr. MIDDLE3DD3 Simba Yango kabisa nsioze nimerudi on air. Behind the MIC nimesimama mtu mzima mwenyewe Middlesimba, that's Manemba. Bila shaka watu wengi sana tunamfahamu, moja kati ya warembo maarufu kabisa kutoka hapa Afrika Mashariki. Pia ni star wa Bongo Movie kutoka nchini Tanzania. Aliwahi pia kutoa taji la Miss Tanzania mwaka 2006 mbele ya Jokate Mwegelo pamoja na Lisa Jensen. Kwa wale wahenga wenzangu hapo atakuwa nakumbuka. Naweza kusema ile ndio ilikuwa Miss Tanzania ya kwanza kabisa kutikisa Afrika Mashariki yote kwa ujumla. Namzungumzia Wema Isaac Sepetu. Siku za hivi karibuni amekumbwa na kashfa za hapa na pale, as you know, na design fulani kama zikachangia kwa kiasi fulani kumpoteza kwenye ramani hivi, na Hamisa Mobetto kuonekana kama ameshika usukani wa Wema Isaac Sepetu au amekalia kile kiti cha Wema Isaac Sepetu. As you know, Wema Sepetu right now bado anakabiliwa na kesi mahakamani, kesi ya kusambaza video yake ambayo haina maadili, video ya utupu. Kama unakumbuka kuna kipindi alikuwa na date na jamaa mmoja anaitwa PCK, jamaa mmoja kutoka Rwanda huko. Ilisemekana kwamba jamaa ametumia dawa kumnasa Wema Isaac Sepetu, but we don't know, and end of the day ikadaiwa kwamba amemdhulumu Wema Sepetu takriban milioni 40 hivi, lakini PCK alikana hizo kashfa na kusema kwamba ukimwangalia Wema Sepetu hawezi hata kuwa na hizo shilingi milioni 40 za Kitanzania. So design fulani kama wanamsingizia hivi. Vipi kuhusu kutumia dawa kumnasa Wema Sepetu? Cause alikuwa kwenye mahusiano kama wiki moja hivi tangu atangaze, yani tangu Wema Sepetu atangaze kudate na PCK, then wakaachana. Nakumbuka kabisa Wema Sepetu aliandika kutumia Instagram page yake. Jamani, mpaka kuandika kutumia Instagram page yake walimroga. Aliandika kwamba jamani, naomba mniache, huyu ndo future husband wangu, huyu ndo future husband wangu. Alimposti kabisa, sema kuposti ile video ambayo ilisambaa sana mitandaoni, walikuwa design fulani kama wananyonyana midomo. I don't know hicho kitendo kinaitwaje. Waswahili mnaweza mkaniambia hicho kitendo kinaitwaje, au Waingereza walikuwa wananyonyana midomo, wanabadilishana mate. I don't know kwa nini Wema Isaac Sepetu aliamua kufanya vile. Nadhani sio yeye ambaye alisambaza hiyo video, lakini kitendo cha kujirecord then akampa hata mtu ndo kitu ambacho kidogo kimewasajabisha watu wengi. Cause mtu huwezi ukapata video ya mtu bila huyo mtu kukupa au simu yako kuipoteza. Lakini simu siku hizi zinakuwaga na password. Sasa huyo mtu mpaka kupata password ya Wema Isaac Sepetu then akachukua hiyo video, au alikuwa nayo PCK pamoja na Wema Isaac Sepetu wote wawili kwa pamoja, I don't know. Then mmoja wao akaamua kumharibia mwenzake. End of the day wakaachana, na baada ya kuachana Wema Isaac Sepetu alidai kwamba kuna mambo ambayo kidogo hayakuwa sawa, mambo ya ndumba ndumba nahisi yalitumika. Sio maneno yangu, yalikuwa ni maneno ya waja. Then Wema Isaac Sepetu end of the day design fulani kama naye sijui aligundua, sijui ilikuwaje kuwaje, I don't know, wakajikuta wameachana na PCK, lakini ile video ndo hivyo ikawa imemletea madhara na vitu kama hivyo. And right now bado kesi iko mahakamani. Sasa leo hii Wema Isaac Sepetu ilikuwa ahudhurie mahakamani, lakini kutokana na sababu ambazo kwa mujibu wa maelezo ya wakili wake Ruben Semwanza amedai kwamba Wema Isaac Sepetu kidogo hali yake ya afya sio shwari, that's why ameshindwa kufika mahakamani. So tumuombe jamani, Tanzanian Sweetheart Wema Isaac Sepetu. Nasikia siku hizi hilo jina la Tanzanian Sweetheart limeenda kwa mtu mwingine, lakini juzi kati hapa nilimwona Wema Sepetu anaposti picha fulani kalikali sana, then akaandika Queen nimekuja kufix my crown. So tutegemee muda si mrefu ataenda kuifix hiyo crown yake na kurudi kwenye hadhi yake kama zamani. Ebane, Hamisa Mobetto, just stay tuned. So Wema Sepetu inadaiwa kwamba hali yake ya kiafya sio nzuri, sio nzuri kabisa, anaumwa, that's why leo hii ameshindwa kufika mahakamani kwa ajili ya kusikilizwa kwa hilo shauri lake. Tuendelee kumwombea Wema Isaac Sepetu aweze kurejea kwenye hali yake ya kawaida. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye ufahamu, huu mwezi ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa wale Waislamu right now wako karibu na Mungu wao, na kwa wewe Mkristo pia sio muda wako wa kutenda mambo ambayo hayatakiwi Kutendwa au mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. No, tuendelee kukaa na Mwenyezi Mungu wetu cause yeye anatupa uhai and each and everything, kila kitu kinatoka kwake. Mali ulizonazo, chakula unachokula, kila kitu kinatoka kwake. Pia tuendelee kumwombea Wema Isaac Sepetu recover, I mean arudi kwenye hali yake ya kawaida cause right now Aziusi anasumbuliwa na maradhi ya hapa na pale. Tuendelee kumwombea our Tanzanian sweetheart Wema Isaac Sepetu aweze kurejea kwenye hali yake ya kawaida. Naomba nikupe tukio lingine ambalo limetokea huko nchini China. Kuna tajiri mmoja na mmiliki wa kampuni ya Alibaba Group, Jack Ma, anaitwa Jack Ma, ila Wachina mtatusaidia kulitamka hilo jina vizuri. Jack Ma. Jack Ma amewasisitiza wafanyakazi wa maofisini kufanya mapenzi mara 6 kwa siku 6 ndani ya wiki. Kufanya mapenzi mara 6 kwa siku 6 ndani ya wiki. Anasema kwamba hii itaongeza ufanisi mzuri wa kazi za ofisini na maisha ya kawaida, kwamba ukifanya mapenzi mara 6 kwa siku 6 ndani ya wiki, kidogo ubongo wako unachangamka. Sasa Jack Ma, sisi ambao hatuna wachumba, sisi ambao hatuna wapenzi, unatushauri nini? Kwamba ubongo wetu kidogo lazima ushindwe kufikiria. Ebane, haya yalikuwa ni maneno ya Jack Ma. Kwa wale ambao hawamjui Jack Ma, ni tajiri mwenye utajiri wa shilingi milioni 88. Not milioni, kumradhi, nimemdhalilisha sana. Ana utajiri wa shilingi trilioni 88. Naomba mnielewe vizuri. Trilioni 88. Milioni, I mean bilioni moja, bilioni moja ni sawa sawa na milioni 1000. Hiyo ni bilioni moja. Then trilioni moja ni sawa sawa na bilioni 1000. Sasa just assume hizo trilioni 88 zitakuwa hela kiasi gani? Du, kuna watu wana hela hapa duniani. Amesema hayo maneno kwenye mkutano aliofanya na wafanyakazi wa kampuni yake, ambapo alitambulisha kanuni ya 669, ambapo ni kufanya mapenzi mara 6 ndani ya siku 6 kwenye mfumo wa masaa 12 ya kazi kwa China. Hayo yalikuwa ni maneno ya Jack Ma, mmoja kati ya matajiri wakubwa kabisa hapa duniani. Lakini kuna taarifa inayomhusu Tito Machibya ambayo ni taarifa nzuri kwa kweli. Mtanzania mmoja anajulikana kwa jina la Nabii Tito, lakini jina lake halisi anaitwa Tito Machibya. Ameibuka tena na kudai kwamba kwa sasa yeye ameokoka kikweli kweli. Right now ameokoka ukweli ukweli, na kwamba Roho Mtakatifu ndiye anamuongoza kwenye maisha yake kwa sasa. Nabii Tito amesema kwamba kwa sasa anasali katika kanisa la BCIC lililopo Mbezi Jogoo, jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, chini ya mchungaji wake Sylvester Gamanywa, huku akikiri kuwa kabla hajaokoka shetani alimtumia sana kuangamiza maisha ya watu kwa kutoa mahubiri ya kupotosha, yale mahubiri ya kunywa pombe, asijui kuwa na nini na nini, so amejutia au right now anajuta kuyafanya yale mahubiri. Right now ameokoka kabisa Tito Machibya, maarufu kama Nabii Tito. Pongezi kwako bro. It's your time now, niachie maoni yako hapo chini na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Behind the MIC nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenyewe Middlesimba, MIDDLE3DD3 Simba Young au je kabisa sio ze. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Mimi huwa natumia jina moja tunalo, ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye, till the next time.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach the
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.